Wapenzi wa JumyTV, wadau na wadaunes, leo tuko kwa episode ingine tena. Tukiangalia hapa tunaona tuko na wapenzi wawili, wapenzi ambao wamependana, mapenzi ya kweli. Tungependa kuwahoji tu moja mbili tatu, ndio tuone wanafanya nini, ndio wengine pia tufuate mienendo yao tuweze kupendana kama vile wanapendana. Ukiona sijui mmependana kwa muda gani? Kabla tujaanza, hebu jiintroduce jina tu, alafu pia useme jina. Tuanze na madam.
Naitwa Brilliant.
Brilliant. Tuongeze sauti tu kidogo, alafu ndio tuweze kusikia.
Naitwa Brilliant.
Brilliant. Hiyo jina Brilliant iko jina poa sana. Na DJ Shiti nakujua kama DJ Shiti, labda jina lingine utueleze.
Inajulikana kama MC Shiti.
MC Shiti.
MC maarufu sana.
Okay, nikikuuliza MC Shiti, mlipatana na muda gani ama unaweza tueleze?
Madamu nilipatana naye kwa muda miezi imepita kama miezi 3 hivi.
Kama miezi 3. Na hiyo miezi 3 unaona mmekaa aje? Mambo iko aje? Eh?
Na kulingana na mambo, hiyo miezi 3 mambo iko sawa.
Kwanza kulingana na udadisi siku hizi hata hutoki kwa nyumba, umekwama tu kwa nyumba na madamu. Mambo inaenda sambamba.
Kulingana na venye madam wako, kila kitu napata yani.
Eh, madam wewe unaweza changia aje ukiona?
Ah, sijaona shida yoyote, mimi niko sawa.
Mambo iko sawa, si ndio?
Mm.
Okay, naweza kuwauliza mmeoana ama bado ama ndio mnapanga ama mna mkakati ni gani?
Tunapanga kuoana.
Ndio mnapanga.
Mm.
Kwa hivyo hapo iko chonjo, si ndio? Wewe unasema tu hata jamaa harakishe ikuwe ni kesho ama kesho kutwa ama saa hii.
Hata saa hii niko ready.
Tuko na pastor hapa anaweza kutufungisha ndoa hapa ama aje? Mambo iende hivyo hivyo ama aje? Wewe unaona unaweza elezeaje maisha ya usingo na ya saizi? Unaweza elezeaje?
Maisha ya usingo na ya saa hii.
Mm.
Kuna different.
Kuna utofauti, si ndio? Na wewe unaweza elezeaje DJ Shiti?
Eh.
Maisha ya usingo na saizi. Na maisha ya usingo yenyewe ni magumu.
Ni magumu.
Si rahisi maisha ya usingo.
Nasikia hata vyombo huko wanaosha bwana. Mwezi uoshi bwana.
Vyombo vilikuwa chafu sana.
Lakini saizi inang'ara, si ndio?
Saizi kila kitu ni safi. Hata unavyoona kila kitu kiko sawa.
Hiyo iko chonjo, hata mimi naona unapendeza kweli kweli. Na sasa labda baada ya kuoana mnanuia kuwa na watoto kama wangapi hivi nini nini kulingana na budget ya nini maisha ya saizi? Ndio tuanze kwa madam. Wewe unaona ngapi?
Wawili.
Wawili. Wewe unakubaliana na hiyo kweli DJ?
Ah, wawili pia hapo mimi niko sawa.
Ah, labda mnaona kaa. Okay, sijui wewe ungependa kumwambia nini maneno matamu alafu ya kumleta already yako ameingia pangoni, ya kuzidi kumvuta kabisa aingia pangoni.
Kuzidi kumvuta. Nampenda kushinda kila kitu.
Eh, hebu kula tano, hebu kula tano. Eh, Shiti, hebu kula tano. Na wewe unaweza kumwambia maneno gani?
Mimi naweza kumwambia nampenda, penye amenitoa ni mbali.
Ya, hiyo ni vizuri.
Penye nilikuwa na saizi, nimeona difference kubwa sana.
Okay, na obvious maisha kwa maisha ya wapenzi, si ndio? Lazima kuna tu wale wenye wanaweza kuwa na wanajaribu wanataka kuingilia kati kuharibu maneno ni nini, kujaribu kukatia, labda wewe kuna msichana na kumezea anataka kukata katikati, labda wewe kuna mwanaume na nini. Hivi vitu kama hiyo mna deal nayo aje? Naweza anza kwako. Ama wako ama hawako. Wale wanakumezea ni wengi, si ndio?
Eh, ni wengi.
Na wewe DJ, kwa hiyo unaweza tuelezea aje hiyo changamoto kama hizo na pesa aje?
Wako wako.
Kulenga tu.
Unalenga. Na wewe DJ?
Eh.
Na mi obvious nawaeleza tu kweli.
Yeah.
Kuna venye niko saizi, si venye nilikuwa hivyo wakati.
Kuna Okay, mi naye pia nawatakia kila la heri, ndoto zenyu zikuje zitimie na mwishi kwa amani kabisa.
Asante sana.
Asante.
Na sijui mngependa tuwasponsor na nini sisi kama wana JumyTV. Nyinyi kama wapenzi wawili mnaona namna gani? Hebu tuanze kwa madamu, wewe unaona aje?
Hapana.
Na wewe? Na wewe DJ?
Support iko mingi kwa ndoa hii yetu. Lakini ningesema wenyewe.
Okay. Kuna kitu kama unaweza sema hebu tupatie ka tunataka tuende ka out kadogo ni nini kujivinjari, kuvuta hewa ingine, vitu kama hiyo. Nataka tuende Lake Bogoria, inaitwa Lake Bogoria, Lake Bogoria ni Vitu kama hiyo, mnaweza semaje?
Hapo pia ni sawa.
Sasa ni mimi nimewachagulia ama nyinyi mnajichagulia? Wewe madam, hebu jichagulie bana.
Haina shida.
Haina shida. Au umechagua lake? Hata wewe lake, si ndio? Sasa siku kama gani mnaonelea hii maneno? Mko ready siku gani?
Maybe weekend.
Weekend. Hiyo weekend ya Saturday, si ndio? Hiyo tutapanga hiyo maneno itakuwa chonjo ama ni aje?
Itakuwa vyema.
Sasa acha mimi niwagotee. Na nyinyi naye ni kahug tu, mnapenda tu kahug tu tukienda. Watazamaji, mnaona hiyo mapenzi ni moto moto. Nyinyi pia mufuatilie mienendo kama hao, msikie watu wa kuraruana huko nje nje. Sasa asanteni.